Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Happy Friday ya tarehe 11 mwezi ni wa 7 mwaka 2025. By the way, ni vizuri tuweze kuamkuana, tusalimiane kama mnaniona. Unajua ni vizuri sana tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutuamsha. Kuna wale ambao walikuwa na haja ya kuweza kuona siku ya leo lakini hawajaweza kuiona siku ya leo. Tuko hai kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuweze kuamkuana. Hujambo? Mimi kazi yangu ni kupitisha ujumbe wa Wakenya na ujumbe wa vijana kuja kwenu, pamoja na kuwapasha habari mbalimbali ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Vijana wa Gen Z wameweza kumsomea Rais William Ruto baada ya kuweza kuamuru maafisa wa polisi kuwapiga risasi Gen Z's kwenye miguu kipindi ambapo wanaandamana. Sote tunajua mnamo tarehe 9, not tarehe 20, tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2025, rais akiwa jijini Nairobi aliweza kujitokeza akiwa na hasira sana, akiwa na hamaki, akasema kwamba sasa amepembeleza Wakenya vya kutosha, itabidi aweze kuzungumza. Akasema kwamba yeyote yule mwenye atapatikana akiandamana apigwe risasi kwenye mguu. Kitendo hicho hakijaweza kuwakalia vizuri vijana wa Gen Z. Wameweza kujitokeza wakiwa na hamaki sana kumjibu Rais William Ruto, mbona wanaandamana? Gen Z's wanashangaa, kwani kuishi nchini Kenya yani ni by mistake mpaka yani rais wa taifa anaamuru maafisa wa polisi waweze kuwapiga risasi kwenye muundi wa mguu. Unajua huu ni mguu, si ndio? Tuseme for example mguu umeanzia hapa mpaka hapa chini. This distance between here up to here inaitwa muundi wa mguu kwa Kiswahili sanifu. Sasa president anasema chukua bunduki, piga risasi Gen Z's kwenye muundi wa mguu. Let me ask you. Juzi kuna kijana aliweza kupigwa risasi kwa garage kwa muundi wa mguu. Huyo kijana jana tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2025 aliweza kuaga dunia. Rexy Masai aliweza kuaga dunia baada ya kuweza kupigwa risasi kwenye muundi wa mguu. What is now President Ruto speaking about? Don't shoot at the chest, at the head, but shoot on the leg. Anataka kuweza kuwaua Wakenya wengi. And that is the reason as to why vijana wengi wameweza kukasirika, wamejitokeza na kuweza kumsomea Rais William Ruto, bwana, sisi sio eti kwamba tunaandamana kwa maswala ambayo hayapo. Tunaandamana kwa sababu ya hizi sababu ambazo huyu kijana ataenda kuzitaja. Kijana huyu anajitokeza vizuri, anamkumbusha Rais William Ruto, kipindi cha kampeni jamani, uliweza kututia moyo sisi vijana, ukaweza kutuambia kwamba sisi vijana tutapata hili na hili. Liko wapi? Yako wapi yale ambayo uliweza kutuahidi? Sasa mbona basi tunaomba yale ambayo uliweza kutuahidi, sasa hivi unatuambia maafisa wa polisi watatupiga risasi kwenye muundi wa mguu? Sikiliza huyu kijana, narejea na mengi tena zaidi.
We are very sad to hear the statement issued by the President of the Republic of Kenya. The President of the Republic of Kenya has come out very furious, furious against the young people, furious and responding to us with a lot of anger. But this is what we have to tell you, Mr. President. When you talk about unemployment, we are asking you because you are the one who told us in a broad daylight during your campaigns that you will provide numerous job opportunities for the young people.
You told us we are going to have unprecedented opportunities for the young people. The hope you're talking about, you are the one who did it. Yes, Kibaki was there. Moi was there. Uhuru was there. Yes, the rate of unemployment was still there. There were still some young people who were not employed. But remember, Mr. President, when you came to us during 2022 campaigns, one of the very things you zealously told us and promised us as the young people of Kenya is the numerous job opportunities for us. You promised on digital economy. You promised on so many things. Right now, when we ask you, Mr. President, this is what you promised us. Where is it? You have not provided. Why are you becoming angry? We are asking you for the things that you promised. The administration, the former regimes, nobody came with so many promises like you have come with yours. And now when we ask you as the people of Kenya, the young people, we have gone to school, we have graduated. Now we are asking you the question, where are these opportunities? Now the response from you is very, very sad to hear this from you, telling us that this is not the first administration to have the crisis of unemployment. We wouldn't like to hear this. This is just killing our hope more as the young people. It is escalating our anger. It is escalating a state of desperation amid the young people. When you kill the hope of these young people, it means you're killing the future of Kenya. The future of Kenya is not in the safe hands. It is not guaranteed when the young people are desolate, when the young people are desperate, when the young people turns to cry to the promise, to the father of the nation who promised them a resolution. But now the father comes with a lot of brutality and tells them that I am not the first person in my administration for this unemployment crisis to be had. This is very unfortunate, and as the youth of this Republic of Kenya, we want to tell you, we are not fearing the intimidations. We know this morning again with a lot of fury, you have again told us that you want and you have given orders to the police, you have sanctioned them to continue killing, to continue shooting innocent young people. Mr. President, this is the only nation we call home. We have no other home except Kenya. Now when you tell the police officers now to turn into killer cops under your orders, where do you want us to run into? We have no other nation except Kenya. Now the police officers, right now we have not even healed the rage and the pain of losing so many innocent Kenyans. Today, right now, we are about to bury Boniface Mwangi. The only mistake he did, Boniface Kariuki, was actually showing up and hustling during the protest. Do you want to tell us that the state now has reached to a point of proving that even hustling, the same government of hustlers, now you want to say hustling is a defiance? Now you want to tell us being poor is a crime? What did the gentleman do? And now, instead of Mr. President addressing the real issues affecting us, the extrajudicial killings, we have not had your answer. The issues of abductions, we have not had the answer from the president. The only thing that the president is answering furiously is telling us that he will do everything he can and enough is enough so that he can order and give sanction to the police to continue killing our young people. We want to say it's about time for the church, the well-wishers, the young people to stand together with solidarity and call out the wrong people, call out immoralities. There is no better word to call out immoralities. We want to tell you, Mr. President, the only way to reinforce and restore our future and our hope as the young people, it is to come and tell us, where are the job opportunities? What is your answer towards that? We asked you the question of accountability. We asked you the question of transparency in terms of these debts that actually are escalating every time. The government is borrowing more money. The budget has all these deficits. You have not answered to the real pertinent things that we need to hear.
Nina imani kwamba umemsikiliza huyu kijana vizuri kabisa. Ni kijana ambaye tunaweza tukasema kwamba ni rika yangu kama sijaweza kumshinda miaka michache. Kijana huyu anazungumza kama mtu mwenye yuko na akili timamu. Anazungumza kama mtu ambaye ameweza kujicompose na anamkumbusha Rais Ruto hivi: Rais, uliweza kutuambia kipindi cha kampeni kwamba Serikali yako kwa mwaka wa kwanza 2023 itaunda ajira kwa vijana 4 million. Tafadhali President, hiyo ajira milioni 4 iko wapi? Kwa sababu wewe ndio uliweza kututia moyo, ukatuambia kwamba katika serikali yako vijana watakuwa wanaogelea kwenye kazi. Hizo kazi ziko wapi? Tumekwisha hitimu kutoka vyuo vikuu. Wazazi waliuza mashamba, wengine wakauza kila kitu, ng'ombe, nyumbani hakuna kitu, hakuna chochote. Hizo pesa zote wakatumia kutupeleka shuleni. Tumemaliza, wazazi na wao wanahitaji asante yao. Inafika pale nyumbani tunaangalia na jamani, ziko wapi zile kazi ambazo Mr. President uliweza kutuambia kwamba tukihitimu tutazipata? Sisi sio mawazimu Mr. President. You did promise that. Ama nadhani kwamba hatukumbuki. Huyu ni nani alikuwa anazungumza hapa?
Program number 1 katika ile mpango tumesema ya kuunganisha Big Four na bottom up. Next year tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 as priority number 1 in projects and programs that will ensure that 4 million of our young people get engaged in meaningful employment.
Ndio nakueleza kwamba vijana wa Gen Z sasa hivi wameweza kuamka. Wanapanga moja kwa moja yale yote ambayo yanawafanya wanaandamana. Sasa rais akiendeleza kitu ambacho kinaitwa abduction. Juzi mwalimu kutoka Mabei ametekwa nyara na Deputy Inspector General Bwana Langat, akapelekwa kwenye seli, akafanyiwa maajabu, akafariki. Alafu kutoka hapo polisi wanaandikisha taarifa ya upuzi eti kwamba aliweza kugongeza kichwa kwenye ukuta akaaga dunia. Hao nao hao, kipindi ambapo mwenzetu ameweza kunyongwa, kipindi ambapo mwenzetu ameweza kupitishiwa maajabu. When is this government going to stop abductions? When is this government going to end extrajudicial killings? That is what Gen Zs are asking. Wanamuuliza Mr. President, uliweza kusema kwamba katika serikali ya Jubilee palikuweko na kikosi ambacho kilikuwa kinatupa watu River Yala. Ukasema kwamba ulipoweza kuingia ukaondoa hicho kikosi. Mbona tunaona kikosi ambacho kinatembea na Subaru katika taifa letu la Kenya kuwanyonga watu? Sasa hivi imefika penye ukipita ukiona Subaru unashangaa, kwani ni nini ambacho kinaendelea? Hizi Subaru za Forester zimeweza kujaa katika taifa letu la Kenya na ziko tinted, ziko na kamera nje na ndani, mpaka unashangaa nini ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Gen Zs wanauliza vizuri, jamani, wapi haki yetu? Sisi hatugombani, sisi hatuna vita, bali tunauliza haki yetu iko wapi? You did promise this, you did say this as a president. Where is it? Gen Zs wameweza kumwambia Rais Ruto vizuri kwamba of course Moi alikuwa, Jomo Kenyatta alikuwa, of course Mwai Kibaki alikuwa na mtu mwenye anaitwa Uhuru Kenyatta alikuwa. The rate of employment at least ilikuwa, kulikuweko na kazi mitaani. Katika taifa letu la Kenya unaambiwa kwamba kuna kazi kwa mjengo, umemaliza shule, umeweza kuleta certificate, wewe ni mwalimu, weka certificate kando kidogo, pigwa simiti. Hiyo ndio President Ruto anataka. At least these four presidents, these five presidents, I don't know whether they are four, Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki pamoja na Uhuru Kenyatta, they did not promise a lot of promises. They did not give out a lot of promises. Did you hear even one day Uhuru Kenyatta saying now, I will provide 6 million job opportunities for youths. Mimi ni kijana, sikumsikiliza Uhuru Kenyatta akiongea hivyo. William Ruto yeye amekuja na bunda, amekuja na mlima wa hopes. Ameambia vijana kwamba mimi nitakuwa mtu mzuri, mambo ya extrajudicial killings nitamaliza. Haya, mimi nitapeana kazi. Haya, mimi nitamaliza sijui ni utekaji nyara. Upuzi wote ambao aliweza kuzungumza anafanya kinyume, kitu ambacho kinakasirisha Gen Z kingine. Katika taifa letu la Kenya deni linazidi kuongezeka. Tunazidi kukopa kutoka rubaa za kimataifa. Hizo hela ambazo tunazidi kukopa hatuoni jinsi ambavyo zinatumika. Zinakwenda wapi? Zinakopwa, tunaambiwa kwamba sijui ni Mau Mau Roads zinakuja kumalizwa. Zinakopwa, tunaambiwa kwamba sijui ni barabara fulani Uhuru Kenyatta alianzisha inakuja kumaliza. Hizo barabara haziishi. Pesa zinakwenda wapi? Deni likiongezeka, tukiwaambia okay, we need what we call a national debt audit. Tunahitaji ukaguzi wa deni la kitaifa ambalo tuko nalo, wanatulia. Tunahitaji tuweze kumaliza corruption, tunapigwa risasi. Tunahitaji tuweze kumaliza matumizi mabaya ya hela, tunaambiwa tutapigwa risasi kwenye mguu. Sasa tutatorokea wapi? Are we in Kenya by accident? What is your take? What is your take, ladies and gentlemen? Nianze kugombana, nitagombana mpaka kesho. Mimi ni representative wenu, mimi ni jicho lenu hapa nje. Ninazungumza kitu ambacho nimeweza kukiona. Gen Z wameweza kumjibu, tunataka hayo mambo yaweza kufanyika. Wache upuzi wa kutuambia kwamba sijui tukiandamana tutapigwa risasi kwenye mguu. Is this a president now? Mwenye anaua hopes, mwenye anaua imani za Wakenya badala ya kuweza kujenga imani za Wakenya. Some Kenyans are even regretting why they were born in Kenya. What is your take?